Ilikuwa ni habari ya ajabu sana kumhusu mtoto mwigizaji mkubwa wa Bollywood SHAH RUKH KHAN aitwaye Aryan Khan mwenye umri wa miaka 23 ambaye alikamatwa yeye na wenzake wawili kwa kukutwa na madawa ya kulevya huko Mumbai kwenye boti. Walikamatwa Oktoba 3 mwaka huu na walikuwa chini ya uangalizi kwa zaidi ya siku 20 hadi siku ya jana Oktoba 29 ilipotoka taarifa ya kuwa wamepewa dhamana na mahakama Bombay na siku ya leo Oktoba 30 kuachiwa. Huku taarifa za ndani zikieleza kuwa licha ya kudaiwa kukutwa na madawa ya kulevya, kuna ukiukwaji wa kuwatia nguvuni watu hao kutokana na sheria za nchi hiyo ya India. Na kwa mara ya kwanza tukio hili limemchafua sana baba mzazi wa mtoto huyo ambaye ana heshima yake kubwa na anapendwa sana nchini humo, SHAH RUKH KHAN. Nataka nikupe story hiyo. Ukiachana na mtoto wa star huyo kuchafua image ya baba yake, kuna hili kutoka kwa mtoto wa JACK CHAN. Mwaka 2014 mwezi Agasti ilipotoa juu ya kukamatwa kwa mtoto mwigizaji maarufu ulimwenguni kwenye filamu za mapigano toka China JACK CHAN aitwaye JC, baada ya kufanyiwa upekuzi na jeshi la polisi la Beijing na kukutwa na madawa kulevya aina ya bangi kwenye apartment yake, na alikamatwa yeye pamoja na Kai Ko. Huyu ni mwigizaji wa filamu toka Taiwan, mwenzake huyu aliachiwa siku 14 baadaye, huku mtoto wa JACK CHAN akikabiliwa na makosa kadhaa ya kihalifu ambayo alikuwa akikabiliwa na hukumu ya kifo ama kifungo cha maisha jela kwa kuhusika kuwashawishi baadhi ya vijana wa China kutumia bangi. Na kwa wakati huo tangu mwaka 2009 baba yake ambaye ni JACK CHAN yeye alipewa ubalozi wa China kama balozi wa kujitolea kupinga madawa ya kulevya nchini humo, na ubalozi huo alitakiwa kutumikia kwa miaka 8, na ndani ya miaka hiyo mwanae wa kumzaa akawa amekutwa na makosa hayo. Oktoba 17 mwaka huo 2014, JACK CHAN aliamua kuomba msamaha umma juu alichokifanya mwanae kukutwa na madawa ya kulevya pamoja na makosa mengine ya kukutwa na kuhusika kuwashawishi vijana kutumia bangi, na yeye pia akiwa ni mtumiaji, yani JC. JC kwa mwaka 2014, mtoto huyo wa star alisherehekea siku yake ya kumbukiza kuzaliwa kwake kwa kutimiza miaka 32 akiwa jela, na hapo mama yake mzazi akatoa taarifa kuwa amekuwa akijisomea vitabu mbalimbali wakati akiwa chini ya uangalizi kama sehemu ya kutaka kujirekebisha kitabia. Disemba 22 mwaka huo 2014, miezi minne tangu akamatwe JC, mamlaka ya China ilimkuta na hatia kuwashawishi vijana kutumia madawa ya kulevya, na kesi yake ikaanza kusikilizwa rasmi mwaka uliofuata mwezi Januari mwaka 2015 huko Beijing, na baada ya kukaa kwa siku 148 chini ya uangalizi akahukumiwa kwenda jela miezi 6 na kutakiwa kutoa faini ya kiasi cha fedha yuan 200 za China sawa na dola za Kimarekani 320. Mtoto huyu alikiri kutokana na makosa hayo na kukubali kuwa amevunja sheria za China na anapaswa kuadhibiwa kwa alichokifanya na kuahidi ya kuwa haturudia tena makosa hayo. Na siku ya hukumu wazazi wake hakutokea, na kwenye mahojiano aliyofanyiwa JACK CHAN alisema kwamba hatotumia ukubwa wa jina lake kumtoa mwanaye matatizoni kwa alichokifanya. Baada ya kumalizika kwa hukumu yake ya miezi 6, JC aliitisha wanahabari siku iliyofuata na kuomba msamaha wa hadhara kwa kuvunja sheria za nchi hiyo na kukamatwa kwake hadi kuharibu image ya familia yao kwenye jamii. Na ukumbuke kukamatwa kwake kulipelekea hasara kubwa sana kwa makampuni na wafanyakazi ambao walikuwa wakifanya naye kazi. JC ni mwigizaji na pia ni mwimbaji, na kwenye dakika 4 alizozitumia kuhutubia alisema kwamba atakuwa mstari wa mbele kusimamia sheria za China na kuwaasa vijana kuzifuata, huku akaahidi kwamba ataendelea na masuala yake ya uigizaji pamoja na muziki. Na pia akasema maisha ya jela hayakuwa mazuri sana na kukiri kwamba baba yake hakuhusika na kupunguziwa adhabu hiyo. Ukumbuke kwa makosa kama haya ya kukutwa na madawa ya kulevya kwa China, adhabu yake ni kunyongwa ama kuchoma kwa sindano ya sumu mpaka kufa au kifungo cha maisha. Though kwa ukubwa wa China, sheria hii ipo kwa baadhi ya maeneo na kuna maeneo haifanyi kazi, yani haitumiki kabisa. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jen Man.